Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Sema na Citizen siku hii ya Jumanne. Mimi ni Mashirima Kapombe.
Na mimi nafahamika Rashid Abdalla, karibu sana. Naam, imesalia siku za kuhesabika kabla ya wanafunzi kufanya mitihani ya kitaifa, lakini katika kaunti ya Trans Nzoia wazazi wametamaushwa na baadhi ya walimu wakuu wa shule za upili kuwatuma nyumbani wanafunzi wa kidato cha nne.
Ili kuleta karo, Collins Shitiabai anazamia swala hilo.
Asante sana Mashirima, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa katika kaunti ya Trans Nzoia. Wengi wa wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia wameweza kutamaushwa na hali ya baadhi ya wakuu wa shule za sekondari kuwafukuza wanafunzi wa kidato cha nne nyumbani ili kutafuta karo, na hali hii huenda ikaathiri pakubwa mtihani wao wa kidato cha nne, sio tu kuathiri wao kufanya vibaya, pia wanasema kwamba huenda pia ikachangia ubadhilifu wakati watakapokuwa wakifanya mtihani huu. Nitazungumza na baadhi ya wazazi wa wanafunzi ambao waliweza kufukuzwa waweze kutuelezea, je, wangelipenda serikali ichukue hatua gani ili kuhakikisha wanafunzi wa kidato cha nne wanasalia shuleni, huku ikizingatiwa kuwa ni chini ya wiki 3 ndiposa watakuwa wakifanya mtihani wao wa kitaifa. Hebu tuambie, mmetamaushwaje na hali ya walimu kuweza kuwafukuza wanafunzi wa kidato cha nne?
Marhaba, mimi ni mzazi wa hapa Trans Nzoia na vile vile ni msanii ama an artist, na nataka kusema kwamba pia nimetembea maeneo mengi Kenya, Mombasa, Kilifi, Mpeketoni, Taita Taveta, Wala, Garissa, maeneo ya Turkana, Kakuma, Kitale, Bungoma, Busia, Kisii, Sirare, Kehancha, Machakos na kadhalika. Na nataka kusema kwamba inashangaza sana, unakutana na watoto na uniform kwa barabara, ukimuuliza anasema yeye ni form 4 na amefukuzwa na fees ya pesa ngapi? Ati 1500, 2000, 3000. Mimi mwenyewe ni mwadhiriwa, saa hii ndio nimetuma mtoto shule, alikuwa ametumwa nyumbani na mtoto ni msichana, unasikia amefukuzwa hapo nje, amekaa nyumbani karibu wiki moja, ndio nikabambanya bambanya, nimepata kidogo nimepeleka. Kwa hivyo nataka kusema kwamba walimu wakuu tafadhalini, Kenya mzima, na tunaomba waziri Amina Abdalla, mama yetu tunampenda sana wa elimu, atusaidie watoto wafanye mtihani. Mtoto anaona mwalimu anaingia kwa darasa anafikiri anataka kumfukuza nyumbani. Kweli atafanya mtihani namna gani? Nasema hivyo kama mzazi, na pia nimefanya form 4 private candidate last year. Naelewa mambo ya education na naelewa mambo ya mtihani. Wawache watoto wafanye mtihani. Asante.
Utuambie swala hili linaathiri vipi mtihani wa kitaifa kwa wale wanafunzi ambao wamefukuzwa shuleni?
Kwanza mimi nataka kushutumu walimu wakuu kwa sababu unapoangalia saa hizi imebaki wiki 3 watoto wakalie mtihani wa form 4. Hao watoto wataathirika kwa sababu watoto wanapokuja nyumbani, watoto wengine wamekaa wiki 2. Hao watoto wanapokaa wiki 2, tuko na watoto ambao wamepaki kule shule wanaendelea na kusoma. Na hao watoto ambao watarudi shule watakuwa wamechelewa, ambapo watapata wengine ambapo watakuwa wamesoma syllabus iko juu na hao wamekaa nyumbani. Ningeomba tu pia walimu wakuu tafadhali mjue saa hizi wazazi wengi hawajiwezi. Unapokuja hapa Trans Nzoia, mahindi gunia moja ni shilingi 800, ambapo mzazi hana kazi nyingine ambaye anaweza fanya na apate school fees. Tunaomba walimu wakuu na waziri wa education Mama Amina, ingilia katikati hao watoto ambao wamefukuzwa, wahakikishe wamerudi shule. Na pia ningependa kuomba hivi, tuko na pesa za bursary ambayo wabunge wako nazo, tuko na MCA wako nazo, mpaka na women rep. Hao hizi pesa pia wahakikishe kama wanatoa pesa ya bursary ende kwa watoto masikini. Lakini unapata mtu anajiweza, mtu anafanya kazi kwa ofisi ndiye anapewa pesa ya bursary. Tunataka pesa ya bursary iende kwa watoto masikini ili wapate kupata elimu.
Majina yangu naitwa Silas Wafula Barasa. Ningependa kuomba kwamba walimu wakuu wanapofukuza watoto wa kidato cha nne kwenda nyumbani school fees na wakati wa mtihani, tunaona kwamba mtoto anaweza toka shuleni anapoenda kukaa nyumbani atakutana na wakora kwamba wanauza leakages. Na hao wakora wanaposema kwamba wanauza leakages, hiyo mtoto atapepa hiyo karatasi apelekee watoto wengine shuleni, na anapoenda nayo shuleni utaona kwamba huenda shule nzima watadanganyika kwamba hiyo ni leakage na huenda si leakage, ambapo huenda shule mzima inaweza kuwa disqualified kwa mtihani ambao wamefanya. Sasa naomba kwamba walimu wakuu wao wakituma watoto nyumbani school fees muhula wa pili si muhula wa tatu, kwa sababu muhula wa tatu inafaa watoto wa concentrate on how they are going to pass the exams, lakini wanapoenda nyumbani wanakutana wakora wapatie leakages, ataenda na adanganye wengine na wengine watafikiria kwamba ni leakages na wanakuwa disqualified in exam. Yangu ni hayo tu kwamba walimu wakuu tuangalie na tuzingatie masomo.
Mashirima, labda ningependa kukujulisha tu pia nimeweza kuzungumza na baadhi ya wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wanadai kwamba wengi wao waliwasilisha mahindi yao ama mazao yao kwa halmashauri ya nafaka na mazao hadi kufikia sasa baada hawajalipwa, na wanashangazwa ni kwa nini walimu wakuu ambao pia ni Wizara ya Elimu inawashinikiza watoto wao waweze kuondoka shuleni ili hali wanatambua wengi wao hawajalipwa malipo yao ya NCPB. Hivyo basi wanaitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati swala hili ili kuhakikisha wanafunzi ambao wamefukuzwa nyumbani muhula huu wa tatu ambao pia ni wa kidato cha nne wanarejea shuleni haraka iwezekanavyo ili waweze kujitayarisha katika mitihani yao ya kidato cha nne wiki 3 kutoka sasa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.
Naam, asante sana Collins Shitiabai kutoka kaunti ya Trans Nzoia akiwa tu anazungumzia masuala ya matayarisho ya mitihani na kuhusiana na mwanafunzi ambaye ama wazazi ambao walitamaushwa na baadhi ya walimu wakuu ambao waliwatuma wanafunzi wa kidato cha nne nyumbani ili kuleta karo.
Naam, nafikiri ni swala la kusikitisha na swala ambalo linaweza kuibua maswali mengi, hususan ikiwa wazazi wanataabika kwa hali na mali kuweza kuwapeleka watoto shuleni kupata elimu. Shukrani sana Bwana Collins Shitiabai kwa kuweza kutueleza mengi. Tumeweza kusikia kilio cha wazazi na imani kwamba kilio chao kitapata jawabu muda wote kutoka sasa.